Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Oktoba 10, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, wachezaji wa klabu ya Yanga tayari wamerejea kambini kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, ambapo Yanga watakuwa ugenini na wanahitaji kupata ushindi ama sare ya magoli mawili ama zaidi ili waweze kufuzu hatua ya makundi. Yanga inatarajia kuondoka nchini baadaye wiki hii na mchezo wao wa mkondo wa pili utapigwa Oktoba 16 jijini Khartoum nchini Sudan majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, huku klabu ya Simba ikitarajiwa kuingia kambini leo Jumanne kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto utakaopigwa Oktoba 16 katika dimba la Mkapa. Kwingineko, michuano ya kombe la dunia kwa soka la wasichana umri chini ya miaka 17 inaanza rasmi leo Jumanne Oktoba 11 nchini India, ikiwa na jumla ya timu 16 zilizopangwa katika makundi manne, huku timu ya wasichana ya Tanzania Serengeti Girls ikiwa kundi D na timu za Japan, Canada na Ufaransa. Jioni ya jana Jumatatu, Serengeti Girls wakiwa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania BMT Neema Msita walipata nafasi ya kutembelea uwanja wa Pandit Jawaharlal Nehru ambao utatumika katika fainali hizo za kombe la dunia. Serengeti Girls itashuka dimbani kesho Jumatano kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Japan katika michuano hiyo itakayofikia tamati Oktoba 30 mwaka huu. Na sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza William Saliba alijiunga na Arsenal akitokea timu gani? Na jibu ni William Saliba alijiunga na Arsenal akitokea Saint Etienne ya Ufaransa mwaka 2020. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Nemes Kimaro, Mohamed Ramadhan na Young D Evara. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Trent Alexander-Arnold amefunga free kicks ngapi akiwa na Liverpool? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Liverpool Luis Diaz, raia wa Colombia, anatarajia kukaa nje ya uwanja kwa wiki 6 hadi 8 kutokana na jeraha la goti alilopata katika mchezo dhidi ya Arsenal, na hivyo hatocheza tena katika kikosi cha Liverpool hadi mwezi Disemba baada ya michuano ya kombe la dunia kumalizika. Na nyota wa AS Roma, raia wa Argentina Paul Dybala, naye anaweza kukosa kucheza kati ya wiki 4 hadi 8 kutokana na jeraha la nyama za paja alilopata mwishoni mwa wiki iliyopita, na hivyo kuwa hatihati kuikosa michuano ya kombe la dunia, kwani mchezo wa kwanza wa Argentina katika michuano hiyo watacheza mwezi Novemba 2022. Kwingineko, michezo 8 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itapigwa usiku wa leo Jumanne Oktoba 11, ikiwa ni michezo ya raundi ya 4 hatua ya makundi, huku mechi kali za siku ya leo ikiwa ni michezo kati ya AC Milan watakaokuwa nyumbani kuwakaribisha Chelsea the Blues ambao wamelingana alama wakiwa na alama 4 kila mmoja, na mechi nyingine ni PSG watakaokuwa wenyeji wa Benfica nao pia wakiwa wamelingana alama kwa kuwa na alama 7 kila mmoja. Lakini timu za Manchester City, Bayern Munich, Club Brugge, Napoli na Real Madrid kama zikishinda michezo yao ya leo, basi zitakuwa zimefuzu hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa msimamo wa EA Radio Fantasy League baada ya wiki ya kwanza ya ligi kuu ya England kwa mwezi Oktoba.
Bana, Aston Villa dhidi ya Nottingham Forest wametoka sare ya bao 1, wamecheza game Jumatatu usiku kwa mkeleo Jumanne Oktoba 11. Ilikuwa round ya mwendelezo wa EPL kuelekea round ya 10, lakini nikukumbushe mchaka mchaka wa EA Radio Fantasy League unaendelea na tayari nina orodha yangu hapa ya watu watatu ambao wako nafasi za juu. Nafasi ya tatu, timu yake inaitwa Basata, yeye anaitwa King Basata, ana alama 199, lakini wa pili ni No Mercy Killer kutoka Mbeya, timu yake ndio jina lake hiyo, yeye anaitwa Mr Breezy, ana alama 199 pia, lakini anayeongoza ni wajanja wa mjini, jina lake ni Kelvin Mruma, ana alama 203. Hawa wanafukuzana kuwania mshindi wa mwezi Oktoba. Kumbuka bingwa anapata 400,000 na kingamuzi ya DStv ambacho kimelipia shangwe, wa pili 150,000, wa tatu 50,000. EA Radio Fantasy League imedhaminiwa na DStv Tanzania. Endelea kupanga kikosi, huenda utaibuka mshindi.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.